Habari, naitwa Binti Kigoma aka shangazi yenu, lakini naongea leo nina huzuni pia nina jazba. Kuna habari nimeiona East Africa, kwa kweli imeniumiza, imenitouch kama mwanamke eh? Kuna mtoto ambaye alikuwa ana miaka 6 amelawitiwa na mwalimu wake wa shule. Mtoto bwana, kila kija anajinyea, akiwa shule anajinyea. Muda mwingine anatoka shule amebadilishwa nguo, wanapiga simu, mtoto kajinyea. Mtoto wa miaka 6 anakaa anajinyea nyea. Mama kumwangalie, lazima umwangalie, uangalie kuna nini kinaendelea huku, kwa nini mtoto anajinyanyea. Wazazi tujipe pole. Walimu, kuna baadhi ya walimu ni mashetani, ni mafedhuri. Mimi kipindi nasoma niko darasa la sita, tumaziwa tulianza kuotaota. Kuna mwalimu akiingia tu ofisini, nikipeleka daftari, mimi nilikuwa Montres, ananishika, umeanza kukua Edisa, nani umeanza kukua? Namwangalia. Siku anahama, wadada wale wakubwa wakubwa walikuwa wanalia, wanachikarakata, wanachikarakata. Mbona wanalia sana? Kufuatilia, kumbe walikuwa wanatembea naye. Walimu walio wengi hasa wa mafilidi filidi wanaenda vijijini kufanya mafilidi, wanaongoza kuharibu watoto, wanaongoza. Mimi nakwambia kweli. Sasa bwana, kitu mimi ambacho nataka ni kwanza, nampa pole huyu mama, mtoto wake aliyefanywa kitendo hiki. Pole sana mama, pole sana mzazi. Sasa bwana, nataka niongee na polisi na jazba. Mimi nikiwa na jazba huwa siwezi kuongea, ila nitajitahidi. Nataka niongee na polisi. Nyie mapolisi, wewe kama ni polisi, mtumie polisi mwenzako. Polisi tunaomba watu yani mtu amelawiti mtoto, acha kulawiti tu acha kulawiti kwamba neno kulawiti, ongeza mtoto. Mtoto amelawitiwa, ameletwa mtuhumiwa. Yani mmejidhibitishia kabisa, mmehakikisha kwamba kweli kamlawiti. Sababu huyu mtoto bwana amepelekwa kwa dokta, akawa na nanili. Haya, chukua. Amepelekwa kwa dokta, dokta akampigisha magoti afu akamwinamisha. Mama yake anamwangalia, anakwambia mama yake anaona, yani tundu liko hivi, wanaona hadi kinyesi cha tumboni wanakiona. Jifikirie huyo mtoto ameharibika kiasi gani? Huyo mtoto ameharibika kiasi gani? Eh? Taifa la kesho itakuja kuwa na viongozi wa aina gani? Taifa la kesho itakuja kuwa na wanaume wa aina gani? Polisi, ukipata mtuhumiwa kama huyu, aise, mbona majambazi mnajua kuwadhibiti vizuri? Mnapiga ya kichwa, ya ubongo, ya koromeo. Yani hakikishani mnawavunja kiuno. Akileta mtu kama huyo, vunjeni kiuno. Mvunjeni kiuno kabla ya yote. Mmejidhibitishia kwamba kweli kakitenda hicho kitendo. Mtoto wa miaka 6 alibanwa, haongei, lakini dokta akaongea naye kisaikolojia, yule mtoto ndo akamfungukia. Mwalimu fulani ananipa hiki, ananipa hiki. Mtoto kashabadilisha na mwendo wa miaka 6. Eh? Polisi, vunjeni kiuno. Mmeshindwa kuvunja kiuno, chemsheni hata mawese mdumbu, yani kwenye pipa mumdumbukize, halafu mumtoe, halafu aende nyumbani kwake. Vunjeni kiuno akaugulia nyumbani kwake. Yani mhakikishe mmevunja kiuno kwamba hakiwezi kutengenezwa, hata aende India hawezi kutengenezwa, hata aende kwa Mwamposa, hata aende kwa kuhani Musa hakiwezi kupona. Yani mkijaganyule haiwezekani. Wanawake wote waliojaa, Wanawake waliojaa huko mitaani unashindwa kuwatafuta, unaenda kulawiti mtoto wa miaka 6. Haijalishi wa kiume, haijalishi wa kike, wa miaka 6, hata ingekuwa 18, 10 na ngapi, unaanzaje kulawiti? Ukatafute huko mahorohoro waliozoea kulawitiana, ukawarawiti huko mpaka ukatafute mtoto umlawiti. Kwa kweli hili la huyu mama aliyelalamika East Africa, tunaomba serikali mtende haki. Yaani kamatwa hata kanyongwe. Majambazi sio kitu cha kawaida, wanaibaga vitu, wanaibaga mamali, mali zenyewe tutakufa tutaziacha hapa. Eh? Lakini jifikirieni mwili huu Mungu alichukua muda wake kutufinyanga kwenye udongo kututengeneza. Wewe unaenda kulawiti? Eh? Hata kama asema mtu anakufa anaacha mwili, roho inaenda kwa Mungu. Wewe mwili wewe ni wako. Kwa kweli hii imeniumiza. Polisi tunaomba mtusaidie hizi kesi zipungue. Zimekuwa nyingi. Yaani tu tunaona habari zinasema kwamba kijana aliyelawiti mtoto wa miaka mingapi, 10 na ngapi, amevunjwa kiuno au amedumbukizwa kwenye pipa la mafuta. Au atokee watu ambao hawajulikani tu, mtu amelawiti kama hivi, wanamtapa, wanamfanya wanavyojua. Kwa kweli hii inakera, inaumiza. Mama anaangalia mwanae, anaona kinyesi kwa ndani tumboni kule. Vuta picha we.
Unayenitazama, vuta picha, ni mtoto wako. Vuta picha, ni mtoto wa ndugu yako. Polisi, hili ni lenu, tunaomba mtusaidie. Huyu mtu tunaomba polisi mtusaidie kwa kweli. Huyu mtu aliyelawiti huyu mtoto wa miaka 6, polisi tunalia na nyinyi, tunaomba mtusaidie. Huyu mtu asiendelee kula ugali. Huyu mtu asiendelee kutembea mtaani ana kifua mbele. Polisi, natamani ongea hata Kiruga ye baka.